Tulikuwa tunafanya biashara hapa, tukaona Costa inatokea Arusha, inakuja Moshi. Asho ikawa ina overtake kama gari nyingine ndogo. Ile Asho ikamgonga, ikagonga hiyo Costa. Costa ndo gari ya Asho Kenta ikagonga ile Costa. Ile Costa ndo ikakosa mwelekeo, ikadumbukia mtoni. Tu ndani ilikuwa Costa imejaa, kwa hali zao majeruhi ni wengi.
Naitwa Jacqueline Joseph, nafanya biashara kijiwe cha Mtoni. Ajali hii Costa ilikuwa inatoka Boma, fuso mbili zikawa zina overtake darajani. Ilipokuwa ina overtake darajani, mtu wa Fuso alivyokuja akambana mtu wa Costa. Alivyombana mtu wa Costa akampiga ubavu. Kumpiga ubavu akakosa balance mtu wa Costa, akaanza kuyumba. Alivyoyumba akakosa mwelekeo, akala ile daraja. Kule ile daraja tukaanza na ukunga. Huu jamani, ajali ajali. Kidogo tukashangaa Costa imedumbukia mtoni. Kudumbukia mtoni ndo tukakimbia ukunga mkubwa. Ajali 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 ajali. Kufika ndo majeruhi sasa tukaanza kuwaokoa pale. Kwa kweli watu wameumia. Hajiwezi kabisa, hali mbaya kwa kweli.
Mimi naitwa Daktari Tikija Msuya, ni mkuu wa division ya huduma za afya, ustawi wa jamii na lishe, halmashauri ya wilaya ya Hai. Sisi kama hospitali tulijipanga mapema sana baada ya kupata taarifa hizo ili kuweza kupokea majeruhi wa ajali hiyo, lakini vile vile tulifika eneo la tukio. Kwa hiyo kwa ujumla tulipokea majeruhi 19, na katika majeruhi yao 19 majeruhi watano walikuwa wana hali mbaya, mmoja alikuwa na hali mbaya zaidi, ni mama ambaye anakadiriwa kuwa na miaka kati ya 30 na 40. Huyo ndiye ambaye alishindwa kabisa hata kujitambua. Kwa hiyo tulimhudumia, na hao watano tuliwahudumia huduma ile ya kwanza tukawastabilize. Baada ya kuwastabilize hao watano tukawapa referral kwenda hospitali ya kanda ya KCMC. Lakini majeruhi wengine ambao tumebaki nao hawa 14 tunaendelea kuwahudumia, na mpaka sasa hivi tunapozungumza majeruhi yao wanaendelea vizuri, na mpaka muda huu tunavyozungumza hatujaona, hakuna kifo ambacho kimetokea katika ajali hiyo.
Lakini kikubwa bado tunachunguza chanzo kilichosababisha ile tukio la ajali kutokea. Lakini taarifa za awali ni kwamba Fuso ambayo ilikuwa inataka kuovertake ndio ikakuta kuna gari nyingine mbele, ikahama ikaja upande wa Costa na kusababisha kuigonga ile Costa ubavuni na kupelekea kaanguka kapinduka kwenda kule kwenye mtaro au kwenye mto. Kwa hiyo mali kwa sababu askari alikuwa wa kutosha, tulihakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa salama. Vitu vyote vile ambavyo walikuwa nasafiri vimechukuliwa viko salama. Lakini wito wangu naendelea kurudia kwamba ni madereva kuchukua tahadhari, kwa sababu huwezi kuovertake katika eneo ambalo unaona kabisa kuna daraja.